KTN, Nairobi.
Naam, katika masuala ya siasa mtazamaji, ni kwamba ni sharti wanawake wapewe nafasi sawa na wanaume hasa katika masuala ya uongozi. Huu ni ujumbe wa Amina Guyo Halake, mke aliyekuwa mgombeaji wa kiti cha urais Abduba Dida, ambaye sasa ametangaza nia kuwania urais kupitia chama cha Alliance for Real Change. Akizungumza wakati wa kutangaza azma hiyo ya urais, Amina ameomba wanawake kujitokeza na kuwania nyadhifa mbalimbali za kisiasa ambazo anasema kwamba wanaume wamekuwa wakizishikilia.
This is a party that was conceived by young women and men who are professionals and who have decided to come together to bring change in this country.
We are going to move forward. We are going to build this country. We are going to do the durables. We know our challenges as a country are very simple things: integrity, transparency, accountability, equality. There are Kenyans who are made to feel there are more Kenyans than some of us. I mean, resources are being allocated as if others are not Kenyans. Those are things we are going to bury 6 feet down. We are not going to bury Kenyans.
Fellow Kenyans, today, not just as a daughter, today I stand before you not just as a daughter, a sister, a mother, but a true Kenyan. A Kenyan who has felt the pain of her people. I stand before you ready to put my life on the line to fight the injustice, the corruption, the killings, and all sorts of bad things that is happening in this country.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau tama la maji, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kutazama KTN.